Rafiki wa Radio Maria na mwanadamu mwenye utu, napenda nikusalimie. Tumsifu Yesu Kristu. Leo duniani kote tunasherekea hii sikukuu ya Valentine. Kwa Kiswahili tunaweza kutamka sikukuu ya Mtakatifu Valentino, Valentini. Ni siku ambayo inajulikana duniani kote kwa miaka mingi, tangu mwaka wa 269, 270 ndio ilianza kujulikana sikukuu hii, lakini ina historia chake. Ni Valentini. Ni vizuri ukafahamu historia. Historia ni nzuri sana kwa sababu inakufanya unajua ni kwa nini watu wanaadhimisha siku hii. Valentini ni nani kwanza? Valentini, rafiki wa Radio Maria, ni mwanadamu kama wewe na mimi. Alizaliwa huku duniani. Huyu alizaliwa huko Italia, mahali panaitwa Terni, ule mwaka wa 226. Hiyo ni historia inatuambia hivyo. Na akaishi huko, akaishi tu vizuri kama watu wengine. Na tunaambiwa alikuwa askofu, alikuwa padre, alikuwa askofu. Hii ni historia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nini kilitokea mpaka hii sikukuu inajulikana sana? Ni wakati ule wa utawala wa Kirumi. Kwa hiyo lazima tuende kwenye historia. Kulikuwa na Mrumi mtawala anaitwa Claudio. Huyu Claudio, kama tunavyofahamu katika historia, mambo ya kidunia yanameza watu wengi zaidi. Alikuwa ni mfalme wa Kirumi na akapenda kujenga ufalme wake wa Kirumi, ufalme kweli kweli. Kwa hiyo ili kujijengea ufalme wa Kirumi aliwanyima vijana wa kiume na wanaume wengi wasioe. Sababu ya msingi ni ipi? Ili kwa sababu waende vitani, wapigane, wapate kujiletea mali nyingi katika ufalme. Kutooa tayari likawa ni chukizo kwa Valentine. Mwanamume ananyimwa asioe kwa sababu tu ya mambo ya kidunia, akalipinga. Moja. La pili, huyu mfalme Claudio akawa anawaelekeza watu kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu, Valentine akiwa tayari ni padri, ni askofu, akaona hili pia linaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Pia akampinga nani? Akampinga huyu mfalme Claudio. Tayari unaona hapo ni kanisa, ni mtu wa kanisa anapigana na serikali ya kidunia. Claudio akaendelea kushuhudia ndoa za vijana wengi kwa kisirisiri, kwa maficho. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ilibidi sasa jela pale ni mahali pake, akashikwa akapelekwa jela. Kule jela akakutana na mtunza jela, tuseme afisa wa magereza. Alikuwa na mtoto wake mmoja. Huyu mtunza jela alikuwa anaitwa Asterius. Akakutana na mtoto wake mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Hiyo mpendwa rafiki wa Radio Maria, Valentine ikabidi sasa ateseke mateso yote hayo, si kwa sababu nyingine, bali ni kwa sababu alimpenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote, kwa nguvu zake zote, na akapenda wanadamu wenzake kama anavyojipenda yeye mwenyewe. Kumbuka sasa alikuwa anatetea wa vijana wa kiume ambao wamenyimwa wasioe kwa sababu ya mambo ya kidunia. Kumbuka anatetea mambo ya kimungu, watu wanapelekwa kuabudu sanamu za uongo. Yeye anatetea Mungu tunayemwabudu ni Mungu wetu mmoja na tunamwabudu kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote na ufahamu wetu wote. Anatetea hilo. Halafu na yule mtoto aliyemponya inabidi aonekane kwa ukaribu kabisa na mpendeza Mwenyezi Mungu. Kumbuka alikuwa ni kipofu na akaendelea kumpenda. Sasa swali linakuja, alipopata hukumu kwamba anauawa, kabla hajauawa akamwandikia barua yule mtoto ambaye alimponya, tayari alikuwa ni binti mkubwa, na akamwandikia. Hatujui alimwandikia nini, lakini pale mwishoni tunaambiwa alimwandikia kwa kumalizia kwa kusema kwamba wako Valentine. Kwa Kiingereza inatamkika vizuri zaidi, you was Valentine, kuonyesha ile mapendo ya kweli, kuonyesha kwamba alimpenda kwa moyo wake wote, kwamba alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Na hiyo ndio maana mapendo sana yanaanzia pale. Tukianza sasa kujifunza nini hasa maana ya mapendo ambayo tunajifunza siku hizi kuhusu wakati wa Valentine, tunarudisha na kuhuisha ndani yetu yale mapendo ambayo hana masharti. Tunaita ni mapendo ya agape, mapendo ambayo unambeba yote ile, unambeba chochote kile unachokibeba kwa nguvu zako zote, akili yako yote, roho yako yote, moyo wako wote, wasikilizaji wetu wote, kwa moyo wetu wote, na tunawapenda bila masharti. Nanyi muendelee kuipenda Radio Maria hivyo hivyo bila masharti. Na haya ndio mapendo ya kweli yatakayotuingiza kule kwenye ule ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.